Asante sana na timu yako. Napongeza sana huu mradi wa uwezeshaji kupitia ujuzi ESP. Kwa kweli unawezesha. Uongo kweli? Unawezesha kupitia ujuzi, tunaona. Ni mradi ambao umeanza juzi tu 2021, maandalizi tunaanza utekelezaji. Lile neno uwezeshaji kupitia ujuzi ni linaonekana kwa vitendo, si ndio? Kwa kweli nawapongeza sana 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 sana, napongeza CBOs kwa ushiriki wenu mzuri na wenzangu ambao tunatoka wote wizara moja. Lakini napenda ufahamu kuwa huu mradi wa uwezeshaji kupitia ujuzi unafanya kazi na vyuo 12, si ndio? Na CBOs 12, si ndio? CBO 12 na vyuo 12. Leo hapo unaweza mkashangaa mbona mko watatu, lakini ni uwakilishi tu. Hii timu ina kazi kubwa, inaenda kuendelea mpaka ifikie CBO zote 12 na FDC zote 12. Kwa kumi kumi, mnaona idadi hii? Tuwapongeze tusiwapongeze? Tuwapongeze sana jamani, kwa nia ya kufikia lengo la mradi ambalo ni mnalijua. Natamani mfungue hivyo vitabu, lakini mtavisoma polepole. Nataka kuboresha ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye shughuli za kiuchumi nchini Tanzania. Canada inatuletea ufadhili kuhakikisha ushiriki wa wanawake na wasichana kiuchumi nchini Tanzania. Na nani atawezesha hao wanawake ushiriki? Ndio nyinyi. Ndio maana mnapata mafunzo, si ndio? Kwa hiyo mradi pia unatarajia kuimarisha njia mbadala za elimu, ajira, kujiajiri na ujasiriamali kwa wanawake na wasichana. Tumeona hapa tulikuwa tunafundishwa hata masuala ya ukeketaji. Tukakuta sababu nyingine ni mimi tu nataka kahela, basi peleka mwanangu kule. Sina ajira, si ndio? Kwa mradi unajaribu kuangalia tuweze kujiajiri au kuajiriwa ili tuweze kukuza uchumi wetu, tuondokee na mila potofu. Asanteni sana ESP jamani kwa kuja na mawazo mazuri hapo. Lakini ili kufikia hapo sasa, moja ya njia ni kutoa elimu ya mara kwa mara kwa walengwa. Nimemsikia akisema hapa Juliet, ndio mwanzo, tutaendelea. Si mmemsikia mara kwa mara kutoa elimu. Kwa hiyo ndio moja wapo tunaweza kufikia hapo. Ndio maana mafunzo haya yameandaliwa na kutolewa kwenu, yanaitwa TOT, maana nyie tayari ni trainers, ni wakufunzi, mnaenda kufundisha kule jamii, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo ndio maana yametolewa. Ninyi ni walimu, mkashushe hii elimu kwa mahitaji, kwa wahitaji ambao ni wengi katika jamii zenu. Mnafahamu, mmeelimishwa sana, sasa kurudia hapa. Amezungumza katika kunani hapo, sera, sheria, mikakati, mikataba ya kimataifa, mmeelimishwa. Na mimi naomba kusisitiza hapa, aliniambia Juliet, hatuwezi kuwa tunatunga sera, sheria, mikataba kila siku. Swala la jinsia ni mtambuka, na kama ni mtambuka, kuna sera inahusiana na masuala ya jinsia, kuna sheria zipo, kuna mikataba ipo ambayo nchi imeridhia. Kwa sisi katika utekelezaji wetu, unaenda ukachukua kale kaeneo kanako kuhusu kale katika ile sera, katika ile sheria. Sasa wewe kakachambue kwa eneo lako, kwa jamii yako. Tumeongea hata jana hapa leo asubuhi kwamba ninapodili na mtu wa Tarime sio sawa ninapodili na Mchaga, si ndio? Ninapozungumza naye masuala ya kijamii ni tofauti. Kwa hiyo tutumie ile sera ile inayomlinda mwanamke na mtoto, kaiangalie katika eneo lako. Sio tena wewe unatengeneza sera yako. Tengeneza sera yako kukuongoza kutengeneza sera kubwa, si ndio? Kutengeneza sera mama. Kwa zile mzitumie na wakati mnatengeneza zenu, sio mnatunga mpya kichwani kwako. Kama jamii ielimishe, itambue, mnatengeneza chenu kutokana na maeneo mliopo na mitazamo ya watu waliopo. Nimekuwa nasisitiza sana. Mimi nikikaa ndani natengeneza sera bila kumshirikisha yule mtumiaji, sitakuwa nafanya kitu. Kweli uongo? Tumieni wale watu maarufu, mtafika. Lakini pia tupate elimu ya masuala ya kijinsia, aina za ukatili, mila zenye madhara, namna ya kukabiliana nazo. Zote hizo mmoja mkazitumie, si ndio? Haki za binadamu ni nyingi. Ameniambia Alice, na ni kweli, muda ni mdogo. Vitu hivi ni vingi vingi, muda tunaotenga ni mdogo. Lakini tunataka na nyie muangalie jinsi ya kwenda pole pole, kidogo ulichokipata ukakiongezea kiwa kikubwa. Mwisho kabisa, ile ambalo kwa kweli naona lilichangamsha wengi, msaada wa kisaikolojia. Na kila mtu hapa anahitaji msaada wa kisaikolojia, kweli uongo? Mimi mwenyewe nikaangalia pale, leo kukosa usingizi, hata mimi mmoja hapo. Kusema na mimi naangukia pale.
Hili swala ni muhimu jamani, hata wanaokeketa, hata wanawake wanapigana usiku, ni msaada wa kisaikolojia. Nasikitika mwezeshaji Temba hapa anasema bahati mbaya hata hatuna walimu wa kutosha. Ni kweli, hakuna nchi zilizoendelea kumpata kwanza mtaalamu wa kisaikolojia ni very expensive, lakini ni eneo muhimu sana hili, mkalitumie, lakini muangalie, mjaribu kuangalia, niwaachie sasa watu wa FDC mkaangalie mtawezaje kuanzisha somo la namna hiyo, tutapata walimu. Mtaongea na ESP wanaweza wakaangalia kidogo, partners wetu wakawa wanakuja mara moja moja wanatufundisha, si ndio Alice eh? Kwa sababu tunao wale wenzetu ambao wameendelea. Jamani, sisi tunaona tuna changamoto hii. Kwa hiyo changamoto yako iwasilishe kwa mwenzio, asema sisi hili tuko vizuri kidogo. Tutakapokuja kuwatembelea kipindi fulani, tuandae program ya kuelezeshana katika masuala ya msaada wa kisaikolojia. Kama alivyosema Alice, leo mtakabidhiwa vitendea kazi hivyo. Nafahamu ninyi wote hapa mmezungukwa na asilimia kubwa ya wanawake, wasichana, vijana wa kiume na watu wazima ambao wanahitaji elimu. Sasa ushauri wangu, tusiende kuviweka chini ya meza jamani. Ushauri wangu mkubwa, tusiende kuweka chini ya meza. Asije akapita mbele hapa anafanya tathmini yake, anakuta visafi kama vilivyopewa leo, hata hatuna habari navyo. Kwa mimi nashauri mkazitumie vizuri nyenzo hizi kutoa elimu kupitia ile mbinu mliofundishwa ya ufundishaji na ujifunzaji wa watu wazima. Nadhani hapo ndo tutafikia malengo yetu. Najua mtapambana na changamoto. Hili ni swala la kawaida, si ndio? Hata hapa tu tumepata changamoto, lakini changamoto hazikwepeki, hasa kwenye masuala ya kijinsia. Changamoto haikwepeki. Kumwambia mwanamume bwana, ujue mke wako naye anatakiwa kuwa sehemu ya mali yako, si kazi rahisi, si kazi rahisi ndio, lakini huwezi kukwepa. Kupitia mafunzo hayo mkageuze changamoto hizo kuwa chachu ya mabadiliko ya fikra na zilete maendeleo. Ili sasa ESP lazima wapime, serikali lazima ipime huu muda tuliopoteza, maana mmekaa hapa, mmeacha kazi zenu, mmekuja kwenye kitu kingine. Je, tumepata faida gani? Kwa ili tutakapokuja kupima maendeleo, mabadiliko yaweze kuonekana, ukatili ukaweze kuonekana umepungua kwenye vyuo, kwenye jamii, uwazi umeongezeka. Tumefundishwa tena jana hapo, kuwa wazi kuongea, kuwa wazi kufundisha, hata kama ni baya, uwazi umeongezeka. Uchumi wa wanawake umekuwa kiasi, hata sio sana, lakini umekuwa. Mawazo mgando ya kukumbatia mila zenye madhara yawe yameyeyuka kwa kiasi. Najua sio rahisi yayuke, lakini yayeyuke, na ukatili na msongo wa mawazo kwa ujumla kwa jamii angalau huo umepungua. Sisi wizara kwa kushirikiana na ESP tumeandaa mwongozo wa ulinzi na usalama kwa vyuo vyetu vya FDC, vyuo vya VETA na vya ualimu ambavyo chini ya wizara. Mwongozo huu utawasaidia katika utekelezaji wa majukumu yenu. Uko katika kusainiwa na katibu mkuu, na fikiri Mungu akipenda mwezi wa 7 mwishoni tunaweza tukawa tumeweza kuutumia kabla tujauzindua rasmi. Kwa mwongozo huu utawasaidia. Haya mliojifunza leo, mkitumia na huo mwongozo utasaidia sana kwa wasichana, wakufunzi, jamii kujitambua. Tukidhamiria inawezekana. Kweli uongo? Tukidhamiria inawezekana. Basi tuondoke na dhamira hiyo, tukaikomboe jamii yetu na hasa vijana wetu wa kike na wa kiume. Asanteni sana kunisikiliza. Niwatakie safari njema.